Jumla ya hekari 193 za wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza zimefanikishwa kurudishwa katika umiliki wa serikali kutoka kwenye familia iliyokuwa inazimiliki awali baada ya mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Kanali Denis Filangali Mwila kufikia makubaliano na familia hiyo. Hekari hizo ambazo ziko katika kijiji cha Gallu, kata na tarafa ya Ilangala, zilikuwa zinamilikiwa na familia ya marehemu Masatu Kezilahabi aliyekuwa mkazi wa kijiji hicho kinyume na sheria, hali iliyosababisha kuwepo mgogoro wa ardhi baina yake na serikali ya kijiji, ingawa ulitatuliwa mwaka 2019 na aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo wakati huo Magembe. Akizungumza mapema Agosti 15 mwaka huu kijijini hapo na kutembelea eneo hilo, Kanali Mwila ameeleza alipokea malalamiko ya mgogoro huo ofisini kwake kutoka kwa viongozi wa halmashauri ya kijiji hicho, hivyo ameamua kufika katika eneo hilo ili kujionea hali halisi na kufanya maamuzi ya utatuzi huo. Baada ya kukagua eneo hilo lenye mgogoro kabla ya kufanya mkutano wa hadhara na wananchi wa eneo hilo, Kanali Mwila alifanya kikao cha ndani kilichokutanisha kamati ya usalama ya wilaya, wataalam kutoka halmashauri ya wilaya, mwanasheria wa halmashauri hiyo, wajumbe wa halmashauri ya kijiji cha Gallu, diwani wa kata ya Ilangala, watendaji wote katika kata hiyo, pamoja na mlalamikaji ambaye ni mtoto wa marehemu Masatu Kezilahabi anayejulikana kwa jina la Obedi Bagaile Masatu mwenye umri wa miaka 49. Aidha, katika kikao hicho ilibainika kuwa Septemba 3 mwaka 2019 kulifanyika utatuzi wa mgogoro wa ardhi hiyo mbele ya kikao cha hadhara kilichowahusisha mkuu wa wilaya ya Ukerewe Mheshimiwa Magembe ambaye amestaafu, kamati ya usalama wa wilaya, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, wataalamu mbalimbali ndani ya kijiji na kata hiyo, pamoja na wananchi wa kijiji hicho, ambapo Masatu Kezilahabi ambaye kwa sasa ni marehemu alituhumiwa kujimilikisha eneo la hekari zipatazo 200 za shamba la halmashauri ya kijiji cha Gallu kinyume na sheria. Katika kikao hicho, marehemu Masatu Kezilahabi alikiri kujimilikisha hekari hizo 200 na hivyo akakubali kurejesha na kutoa ombi kwa serikali ya kijiji imsaidie hekari 7 ambazo zilikuwa zimepandwa miche ya michungwa na mihogo ili zimsaidie kwa shughuli za kifamilia. Ombi hilo lilipokelewa na kuafikiwa, ambapo mlalamikaji huyo alitia saini ya mkataba wa makubaliano ambayo ni kupewa hekari 7 kati ya 200 zilizokuwa na miti ya michungwa na miche ya mihogo, ikiwa maeneo hayo yalikuwa ni mali ya halmashauri ya kijiji cha Gallu na awali yalikuwa maeneo ya ushirika, na hekari hizo 7 zitatambuliwa kuwa ni mali yake halali kwa matumizi yake binafsi. Pia mzee Masatu Kezilahabi aliridhia kubomoa nyumba mbili alizozijenga kwa nguvu zake katika shamba la kijiji hicho na ardhi hiyo yenye jumla ya hekari 193 kuikabidhi kwa uongozi wa halmashauri ya kijiji cha Gallu. Baada ya muda kupita, alijitokeza ndugu Obedi Bagaile Masatu mwenye umri wa miaka 49 sasa, ambaye alifahamika kama mtoto marehemu na msimamizi wa mirathi ya marehemu Masatu Kezilahabi, ambaye hakuwepo katika kikao hicho kilichofanyika Septemba 3 mwaka 2019, wakati baba yake akikabidhi maeneo hayo na kuweka pingamizi juu ya matumizi ya miti na zaidi ya tripu 5 za mawe kutumiwa na serikali ya kijiji hicho katika maendeleo ya shughuli za ujenzi katika eneo hilo, hali iliyosababisha uongozi wa kijiji cha Gallu kupeleka malalamiko kwa mkuu wa wilaya hiyo Kanali Mwila. Baada ya kukamilika kwa kikao cha ndani kilichochukua takriban saa 2 kilichofanyika katika shule ya sekondari ya Ilangala, pande zote mbili zilikubaliana kwamba eneo hilo lenye ukubwa wa hekari 193 ambalo lilikuwa likimilikiwa kinyume cha sheria na mzee Masatu Kezilahabi na ambalo lilikabidhiwa Septemba 3, 2019 mbele ya wananchi katika kikao cha hadhara kilichofanyika kijiji cha Gallu likiwa na miti zaidi ya miche 50 litabaki kuwa mali ya serikali ya kijiji cha Gallu na kutumiwa na wananchi kwa maendeleo ya kijiji hicho. Aidha, amewaasa wananchi kushiriki vyema zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Hapa Kanali Mwila anatoa ufafanuzi kuhusiana na maamuzi yaliyofikiwa na kikao hicho.
Niko hapa kuwaeleza kwamba mawe Kezilahabi akitaka atayachukua. Nimemuuliza mwenyewe kwamba lini utayaondoa, akasema sina rasilimali, ukitaka myachukue. Sawa, haina shida.
Lakini ni mali ya Kezilahabi. Na pili, miti na ardhi vyote ni mali ya kijiji, hakuna chochote cha Kezilahabi. Kwa hiyo hayo ndiyo maamuzi tuliyofikia, lakini ni maamuzi tu yanaongezea kukazia pale aliyoamua mkuu wa wilaya aliyetangulia. Kwa hiyo ninaomba muhtasari uandikwe hivyo. Sheria, vyombo vya sheria vipo, ambaye ataona hajaridhika ataendelea.
Imebaki kazi yetu. Niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu na nimtakie mara arudipo nyumbani alikotoka afike salama salimini. Baada ya maelezo haya, napenda tamka kwamba mkutano huu wa hadhara maalum nimefunga rasmi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ilangala Mheshimiwa Bituro Misana amemshukuru mkuu wa wilaya kwa utatuzi wa mgogoro huo uliodumu kwa kipindi kirefu.
Mkuu wetu wa wilaya amefika kwenye kijiji cha Gallu. Kulikuwa na mgogoro wa miti ulio juu ya shamba la kijiji, shamba lililokuwa likimilikiwa na mzee marehemu Masatu aliyokuwa akimiliki kinyume cha taratibu ya sheria. Kwa hiyo mgogoro huu umekuwa ni wa muda mrefu. Wakati huo shamba miti hiyo ilikuwa familia inajivuta kwamba ni mali yao, lakini leo hii mkuu wa wilaya ameendelea kuthibitisha kwamba rasilimali iliyoko juu ya ardhi inayomilikiwa kihalali na serikali hii ni mali ya serikali ya kijiji, na wananchi wamepongeza uamuzi huu. Nadhani ni uamuzi wa busara na ndio uamuzi uliokuwa unatarajiwa na wananchi walio wengi. Tukushukuru sana mkuu wa wilaya kwa uamuzi wako, na imani mgogoro umekwisha, hakuna mgogoro tena utakaoendelea juu ya rasilimali miti iliyoko kwenye shamba.
Mwakilishi wa mkuu wa idara ya ardhi na maliasili. Hapa tupo kwenye kijiji cha Gallu, kulikuwa na mgogoro wa ardhi na mgogoro ulihusu mawe na miti kwenye eneo la serikali ya kijiji. Mgogoro huu umeisha kwa mkuu wa wilaya kuamua yafuatayo kwamba miti iliyopo kwenye eneo la serikali ya kijiji itabaki kuwa ni mali ya serikali ya kijiji na mawe yaliyopo kwenye eneo hilo la serikali ya kijiji yatachukuliwa na familia ya mzee marehemu Kezilahabi. Na kwa hali hiyo basi mgogoro huo umetatuliwa kwa namna hiyo.
Malima ni mkazi wa kijiji cha Gallu. Tumepata ugeni kutoka wilayani wa mkuu wa wilaya kuja kutatua mgogoro wa ardhi ambao umedumu kwa muda mrefu sana, lakini hata mkuu wa wilaya aliyopita alikuwa ameutatua, lakini familia ya marehemu mzee Masatu Kezilahabi ilikuwa bado hairidhiki, lakini mkuu wa wilaya ameweza kuturudishia miti ambayo ilikuwa kwenye ardhi ambayo tulipewa na mkuu wa wilaya wa awali, naye ameridhia kuturudishia miti, lakini mawe yaliyokuwa ndani ya lile eneo imepewa familia ya mzee Masatu, kwa maana ya trip kama sehemu moja trip kama tatu, sehemu nyingine kama trip tano. Kwa hivyo tumefurahi sana ujio wa mkuu wa wilaya. Asante.
Simeon Malima Buatwa, katibu wa CCM kata ya Ilangala. Kiujumla, kulikuwa na tatizo la mgogoro wa ardhi kwenye kijiji cha Gallu kati ya familia mzee Kezilahabi Masatu na halmashauri ya kijiji. Mgogoro huo ulipatiwa utatuzi mara ya kwanza na DC aliyepita Mheshimiwa Colonel Magembe, na baada ya hapo sasa ukatokea tena mgogoro wa miti na mawe ambayo yalikuwa ndani ya eneo lile ambalo wananchi walikabidhiwa. Nafurahi kwa siku ya leo ya tarehe 15 DC pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama wametoa maamuzi ambayo mimi kama chama nakubaliana nayo kwamba sasa miti ile inakuwa ni mali ya serikali ya kijiji na wananchi wana uwezo wa kuitumia kwa jinsi watakavyopanga wenyewe kupitia maamuzi ya vikao. Kwa ujumla, mimi kama chama tumekubaliana na maamuzi hayo kwamba haki.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya ya Ukerewe Kanali Mwila amehitimisha mafunzo ya makarani wa sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu, waliokuwa wakihusika na dodoso fupi ambalo walikuwa wakiifanyia mafunzo hayo katika shule ya sekondari ya Lukumbizia iliyopo kata ya Muriti wilayani hapo, ambao wamepata mafunzo kwa takriban siku 15 na kuwataka kufanya kazi kizalendo ili kuhakikisha zoezi la sensa katika wilaya hiyo linafanikiwa kwa kupata idadi sahihi ya watu na makazi ili serikali iweze kupanga vyema sera na mipango ya maendeleo kwa wananchi wake.
Hizo tofauti au uumbaji ambao umeumbwa na Mungu. Kikubwa kuzidi chote ni ethics, maadili. Tangu kuvaa kwako unategemea nini? Unaenda umevaa suruali katakei au umevaa kimini na kitopu kwenda kumuuliza mtu, unategemea nini? Au una lugha mbaya, unatukana watu, utashindwa. Tuwe na maadili ya Fanya kazi kama inavyotakiwa kufanyika kwa kufuata maadili, kwa sababu binadamu yoyote, sijui kwetu sisi Wakristo, katika Genesis kitabu cha Mwanzo wanasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu awabariki sana.
Sensa kwa maendeleo.
Jiandae kuhesabiwa.